Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Taifa la Mungu, somo letu la kwanza na somo letu la Injili yanalandana, ila kuna tofauti. Somo la Injili lina kitu cha pekee ambacho hatukikuti katika somo la kwanza, ila masomo yote mawili yanatutangazia habari njema. Habari njema ambayo Mungu anawazawadia watu wake. Katika somo la kwanza, Nabii Isaia alikuwa anawatazama taifa la Israeli, taifa ambalo limekabili changamoto nyingi zikiwemo kunyanyaswa na mataifa ya jirani, kusambaratishwa na kupelekwa uhamishoni na kunyimwa heshima ya utaifa wao na heshima na fursa ya kumwabudu Mungu wao. Mambo kama hayo hukatisha tamaa. Kuna mtu ambaye amelazimishwa kupelekwa uhamishoni, amenyimwa uhuru, amenyimwa fursa ya kuishi imani yake. Mtu wa namna hiyo ni mtu wa simanzi, na hilo ndilo walilolikabili Wayahudi. Wakiwa uhamishoni walikata tamaa, wakamlilia Mungu na kumwomba awanusuru, awafariji, awarudishie heshima na uhuru wao. Na Mungu waliyemwamini, waliomkimbilia na kumlilia taifa la Israeli ni Mungu wa kweli, Mungu mwaminifu. Na kwa kuwa ni Mungu wa kweli na mwaminifu, pia ni Mungu wa huruma. Na leo ujumbe wa Nabii Isaia kwa taifa la Israeli ni ujumbe unaodokeza huruma ya Mungu, ujumbe unaodokeza uaminifu wa Mungu, ujumbe unaodokeza ahadi ya kukombolewa. Taifa la Israeli lililokuwa utumwani litakombolewa, litawekwa huru kwa kazi ya Roho wa Mungu. Roho ambaye atawafikia kupitia nabii, mjumbe wa Mungu ambaye atawapasha habari njema. Huyu Roho ndiye anayetenda kazi za mazote. Ni Roho anayefanya vitu upya, na ni Roho anayeleta faraja na nguvu ya Mungu. Na kweli Wayahudi waliozawadiwa ahadi hiyo ya Mungu waliwekwa huru, waliruhusiwa kurudi makwao, wakaanza tena upya. Ijapokuwa kutoka uhamishoni walikokuwa wameishi zaidi ya miaka 70, kurudi makwao na kuanza upya haikuwa kazi rahisi, lakini wakimtumainia Mungu wataweza. Bwana wetu Yesu Kristo Akiwa anafanya kazi yake ya kurudisha utawala wa Mungu, ya kurudisha utawala wake, amechukua hilo somo kutoka nabii Isaia akalitangaza upya kwa waliokuwa wanamsikiliza, akalitangaza kama habari njema. Lakini amemaliza kwa kusema hivi: maneno haya mnayoyasikia leo yanatimizwa masikioni mwenu. Kivipi? Hayo maneno ambayo yalishatamkwa na nabii Isaia, bila shaka yalitamkwa nabii Isaia akiwa anamtazama sio tu nabii fulani, alikuwa anadokeza ujio wa Kristo, mwana wa Mungu, atakayeanzisha zama mpya, atakayeturudishia hadhi ya kuwa watoto wa Mungu. Na huyo Kristo aliyedokezwa na manabii, akiwemo nabii Isaia, ndiye anayechukua maneno hayo na kuyatamka mbele ya watu. Kwa hiyo kwa Kristo na kwa uwepo wake, hayo maneno yanapata uhalisia, hayo maneno yanatekelezwa, hayo maneno yanaonekana katika ukweli wake. Kristo ni Mwokozi, Kristo ni Bwana, na Kristo ni zawadi ya huruma na upatanisho wa Mungu kwetu wanadamu. Kwa hiyo Mungu anayetuahidia mwanzo mpya anatekeleza huo mwanzo mpya kupitia Kristo. Anatekeleza huo mwanzo mpya kwa njia ya Kristo. Nanyi mnaosikiliza ujumbe huu wa habari njema, kwenu pia tunaweza tukasema maneno haya mliyoyasikia yanatimilizwa masikioni mwenu. Na hiyo ni kwa haki yenu, kwa kuwa ninyi mnaosikia maneno haya mmeshampokea Roho Mtakatifu mlioahidiwa, Roho wa Mungu, Roho anayewafanya ninyi kuwa watoto wa Mungu, Roho anayefanya ninyi kuwa ndugu zake Kristo, na Roho anayewafanya ninyi kuwa makao au hekalu lake yeye. Ninyi mmeshampokea huyo Roho. Mtaniuliza, tulimpokea lini? Wote mliobatizwa nyosheni mkono. Yeyote ambaye ashabatizwa nyosha mkono. Sasa ulishampokea Roho Mtakatifu, hujampokea? Shampokea, eh? Sababu umempokea kwa mara ya kwanza ulipobatizwa, akakufanya kuwa mwana wa Mungu, akakufanya kuwa ndugu yake Kristo, akakufanya kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Leo wako ndugu zetu ambao licha ya kwamba walikwisha kuzaliwa kwa njia ya ubatizo, leo wanapiga hatua nyingine. Sio tena wazaliwe, sawa walishazaliwa walipobatizwa. Leo wanakamilishwa katika neema ya ubatizo. Wanakamilishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanaondolewa ombwe la kutokujua, wanaondolewa ubaridi, wanaondolewa uoga, wanapewa nguvu ya kusimama kidete, ya kusimama kinabii na kuwa mashahidi wa Kristo. Kwa hiyo roho mnayempokea leo ni roho wa utendaji, ni roho wa ushuhuda, ni roho wa unabii.
Mnatakiwa sasa kuanzia leo msimame kidete katika imani yenu. Mnatakiwa kuanzia leo muiungame imani yenu. Mnatakiwa kuanzia leo muishirikishe imani yenu. Anayekukuta atambue kweli kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni chombo cha Roho Mtakatifu. Uwe makini usije ukapoa. Uwe makini usije ukaogopa. Uwe makini usije ukawa mzembe au goigoi katika kuishi na kuitangaza imani yao. Lakini pia uwe makini usiwe goigoi, usiyejua imani yako. Ugoigoi katika imani una matokeo sio mazuri. Huko uraiani mnakoishi na hata hapa shuleni mnachanganyika na wenzenu wengi, wenzenu wa madhehebu mbalimbali, wa imani tofauti, na mara nyingine wanaweza hata kujaribu kuibeza imani yenu, kuipotosha imani yenu, kuwafanya muamini kwamba wao wanayo imani bora zaidi ya kuwapa. Hilo halipo. Imani ulionayo ni imani ya kweli, ni imani sahihi, ni imani takatifu. Simamia imani yako ya Kikristo, simamia imani yako Katoliki. Na ili uweze ukaisimamia, una mambo ambayo unahitaji uyape kipaumbele. Cha kwanza, jikite katika neno la Mungu. Tawauliza maswali machache nione mnajua kiasi gani neno la Mungu. Jikite katika neno la Mungu. Mtakatifu Jerome anatuambia asiyejua neno la Mungu hamjui Kristo. Asiyelijua neno la Mungu hamjui Kristo. Na mimi nakwambia, kutolijua neno la Mungu kuna kufanya usakamwe na utapiamlo. Sio utapiamlo kwa sababu umekosa mhogo, utapiamlo kwa sababu uko mtupu, una njaa ya kiroho. Una njaa ya kiroho. Sasa usijiadhibu kwa kujizawadia bure njaa ya kiroho. Hakikisha kwamba unalisha imani yako kwa kulisoma, kwa kulisali, kwa kulitafakari, kwa kuliishi neno la Mungu. Na hilo neno kama tunavyosoma katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, hilo neno ulifanye liwe ni taa, taa, taa ya maisha yako, dira ya miguu yako.
Na dira
Narudia tena, hilo neno liwe ni taa ya maisha yako na dira ya miguu yako. Jambo la pili, uwe mtu wa sala. Uwe mtu wa sala, ukijua kwamba sala kwako ina umuhimu kama tendo la kupumua. Anayesali anapumua. Anayesali anahusiana na Mungu. Iwe unaomba, iwe unasifu, iwe unashukuru, iwe unatubu, iwe unatafakari, kwa sala yako unahusiana, unawasiliana, unafungamana na Mungu wako. Sasa bila Mungu wewe hupo. Bila Mungu wewe ni garasha. Usikubali kuwa garasha. Unayo thamani yako kama mtoto wa Mungu, na dumisha thamani hiyo. Jambo la tatu, uwe Mkristo wa vitendo. Uwe Mkristo wa vitendo. Tenda yaliyo mema, tenda yaliyo ya kweli, tenda yaliyo ya haki, tenda yaliyo ya huruma, tenda yanayomtukuza Mungu. Kwa maneno mengine, uwe shahidi wa ukweli wa Mungu, uwe shahidi wa habari njema. Mwenyezi Mungu awajalie muweze mkayatekeleza hayo. Amani ya Kristo iwe nanyi.